Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Juni ya tarehe 25, 2024. Karibu tuweze kutazama habari kubwa za magazeti. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti hapa ambalo linasema kichwa cha habari pale juu nasema wewe huogopi, ndio maneno makubwa ambayo hapo hapo. Alafu baadaye sasa kuna kikosi hapa ambapo kikosi hichi kinaonekana ni kikosi cha msimu ujao cha Yanga, ambapo katika kikosi hiki kinasema makocha watajwa balaa la Yanga msimu mpya. Wameweza kuzungumza hapa na wanasema hivi, muda unavyosogea Chama anazidi kwenda mwisho, lakini haina maana kwamba hataweza kuisaidia Yanga, ataweza kuisaidia. Sasa katika kikosi hiki ambacho kipo hapa ambacho kimechukua anasema nafasi kubwa, gazeti zima limepambwa kwa kikosi hiki, ambapo kwa upande wa kule naona kuna golikipa Diala, alafu kuna Yao, kuna Jobu, kuna Baka, kuna Boka, alafu kuna Mudathir, kuna Aucho, alafu kuna Aziz Ki, kuna Chama, kuna Pacome, alafu mbele yupo Dube. Hivi ndivyo kikosi ambavyo kinaonekana kikosi hicho cha Yanga kwa msimu ujao. Basi Kaizer Chiefs na Yanga kama kawaida, mambo ni matamu huko. Tunaelekea kuona mtanange ambao utapigwa kama pre-season. Na cheki sabu ya kadi nyekundu kikapu. Katika gazeti hili wameweza kueleza kuhusiana hilo. Na usisome ukurasa wa 14. Wametujuza hapa. Je, ukurasa wa 14 na nini? Na kwa nini wamesema tusisome? Sisi tunaenda kusoma ili kusudi tuweze kujua kwa nini wametuambia tusisome. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunavyofanya sisi wagaigai, tunaelewa tena. Basi tazama gazeti lingine la Nipashe leo michezo ambalo nasema Bani amalizana na Olaisi, utaniua ni noma. Simba yavujisha usajili, Kramo naye yupo ndani, na Yanga yaisubiri Simba dili la Chama. Mbivu mbichi kujulikana Julai mosi, siku ambayo mkataba wake utaisha. Clatous Chama 30 mkataba wake ndipo unapoisha. Basi habari leo michezo nasema Inonga auzwa Morocco, Pemba Unguja bingwa meza umiseta, na Hakimi atua nchini Yanga yatajwa pia. Sudani yaleta burudani Chamazi. Yanga imetajwaje? Hakimi amekuja kwa lengo la kufanya utalii katika mlima Kilimanjaro, ambapo ana mpango pia wa kuzungukia mlima Kilimanjaro, lakini amekutana na wenyeji wake ambao ni Engineer Hersi, ambaye tunakumbuka Engineer Hersi wakati alipoenda kule Ufaransa pia aliweza kukutana pia na huyu, pia tuliona aliweza kupiga picha na Mbappe na wengine wengi. Kwa hivyo Hakimi ni lazima aweze kumtumia Hersi kama mwenyeji wake. Kwa hivyo mambo ni mazuri. Basi tazame gazeti lingine la michezo leo Zanzibar Leo, ambapo nasema Jumanne Juni 24, Chipukizi FC yajiondoa mashindano ya CAF, wachezaji Ujerumani wajazwa fedha, na JKU akabidhiwa kombe kitita cha fedha. Ni hatari. Katika gazeti hili wameweza kueleza kuhusiana na taarifa zote. Basi gazeti lingine la Uhuru leo ambalo nasema Simba afunguka kuhusu Chama, mambo ni mazuri, Man U Liverpool vitani, bani ya mnyatia Bernardo. Bernardo anamhitaji aweze kuitumikia katika klabu hiyo kwa msimu ujao. Basi gazeti la Majira ambalo nasema Rais Yanga Sport kuipaisha Tanzania sekta ya utalii, ampokea nyota PSG Ashraf Hakimi kutembelea vivutio vya utalii. Simba Sport kwa Chama bado, na thank you inakuja, tusubirie muda wote. Na kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa Ahmed Ally aliweza kueleza kuhusiana na namna gani ambavyo kuhusu ukweli kuhusu Chama, na hisi video nimekuwekea hapa kuhusiana na namna gani ambavyo nazungumza kwamba Chama bado swala lake kidogo ni la moto. Kwa hivyo tusubirie na mambo yatakuwa vizuri muda wote, wataweza kutangazwa aidha anabaki wake, aidha anabaki au anaondoka, ila solution ni Julai mosi, ambapo hapo itakuwa tayari mkataba wake umeshaisha. Kwa hivyo itakuwa ni virahisi kabisa kwa yeye kuweza kuonesha nia, aidha anabaki klabu ya Simba au anaondoka ndani ya klabu ya Simba na kujiunga na Young Africans kama inavyosadikika kuwa anaelekea huko kwenda kutafuta changamoto maeneo ya huko ya Jangwani. Basi gazeti lingine ni gazeti la Sauti ya Mara leo michezo na burudani, nasema Euro 2024 England Slovenia, mtoto wa Tommy dukani leo ni balaa. Bana, gazeti hili pia nasema Williams alengwa Chelsea na PSG, na gazeti la Taifa michezo leo Tanzania nasema tajiri Mo alizia Chama kuondoka Simba na Inonga andika ujumbe wa kuaga Simba. Ashraf Hakimi na PSG ugenini, rais wa Yanga, ukurasa 14. Na Uelekeo Sport, gazeti la leo la Uelekeo linasema Yanga Diala meza moja kuyajenga wadau bila wachezaji mahili ubingwa Afrika itabaki ndoto. Na Simba na sizitaki mbichi hizi kwa Chama. Jabani ni hatari. Na patashika za usajili za pamba moto. Hapa kuna picha ya Chimaloni, mambo ni balaa sana. Gazeti la Wamachinga Sport leo linasema Bani wanavutiwa na Bernardo Silva, Chama pasua kichwa Simba Yanga. Kiki Star FC yajipanga daraja la tatu Temeke huko. Kocha Prison yatajwa JKT Tanzania. Makocha Tanzania wajiunga na El Merreikh. Na Mwanahabari michezo linasema Inonga naye bye bye. Wameweza kuandika Messi, Messi ambapo Messi maana yake ni asante sana Messi. Hiyo ni lugha ya Lingala, Lingala Kikongo iko. Basi Bani wanavutiwa na Bernardo Silva. Ligi kuu ya Sudani kufanyika da leo na ni katika uwanja wa Azam Complex Chamazi ambapo zitashirikisha timu tatu. Basi haya ndio mambo, basi mambo ni mazuri. Basi kwa leo sina ziada, nitoe shukrani za dhati kwa kuweza kuwa na mimi. Kikubwa endelea kuwa na sisi hapa kila siku kutufuatilia Jebison Paul TV, taarifa tunazotoa kila siku. Kikubwa uweze kuwa na sisi hapa.